Hello dear friends, welcome again to my channel. Is me Teacher D. Leo ninazungumza na wanafunzi wanaorudia mtihani. Kama wewe unajua ni private candidate, lakini pia kama wewe unajua unafanya qualifying test kwa maana ya QT, ni kwamba tarehe imeongezwa ya usajili. Najua kuna watu wengi bado wanasoma na wafanyaji, lakini bado hawajaenda kusajili, right? Tarehe ya usajili ilikuwa kuanzia tarehe 1 Januari mpaka tarehe 28 mwezi wa pili, yani wiki iliyopita. Lakini sasa imeongezwa muda kutoka tarehe 1 ya Machi mpaka tarehe 31 Machi. Huu ndio muda uliosalia. Ukiacha tofauti na hapo, maanake hii muda ulioongezwa ni ule muda wenye kusajili pamoja na penalty, ambapo nafikiri awali ada ilikuwa ni shilingi kwa wanafunzi wa QT ilikuwa ni shilingi 30,000 na kwa wanafunzi wa sekondari kwa maana ya form 4 ilikuwa ni shilingi 50,000. Sasa kwa hii penalty ambayo imeongezeka ni kwamba kwa QT utatoa shilingi 40,000 ndani ya mwezi huu, lakini kwa wanafunzi wa kawaida kwa maana ya wale wanafunzi wa form 4 wenyewe watatoa shilingi 65,000. Imeongezeka 15,000, imeongezeka 10,000. So ni kitu pekee ambacho nataka nikushauri ni kwamba muda umeisha, na kadri unavyofanya unavyo delay siku zinaisha na mwisho siku utakuwa unasoma bure. Kwa hiyo kitu cha kwanza, nenda kasajili. Nenda kasajili ili usome ukiwa uko free. Umebaki ni mwezi mmoja au siku chache sana, kwa sababu leo ni tarehe 3. So mpaka tarehe 31, ambapo kama wewe ni QT inabidi ukalipe shilingi 40,000, na kama ni mwanafunzi wa mtihani wa form 4 unatakiwa ulipe shilingi 65,000. Account bank ziko hapo zimeonyeshwa, lakini sasa kuna watu bado wanauliza, mimi sijui procedure, inabidi nifanyeje? Kitu cha kwanza na kusisitiza ni kwamba inabidi utafute kituo, right? Ninapozungumzia kituo namaanisha ni sehemu ambayo unatarajia kwenda kufanyia mtihani, right? Kwa hiyo utachofanya ukishapata hicho kituo, kwa mfano utaenda kufanya katika shule fulani, unaenda pale kwenye hicho kituo, unaomba kujisajili pale ambapo watakukubali, kwa maana ya unaomba ile siti. Wakikubali, maana yake nafasi zikiwepo watakubali, utalipa ada yao ya pale ya kukaa kwenye chumba cha mtihani, na watakupa something like control number au reference number. Kuna namba ambayo watakupa utatoka nayo pale, utaenda posta. Posta ndo kila kitu kinaishia kule, kwa maana pale utasajili, utalipia hii ada na kila kitu hapo, na baada ya kulipa utasajili masomo yako ambayo unahitajia kuyafanya, kama ni mawili, ni moja, ni matatu, ni saba, ni 10, kwa hela hiyo hiyo. Baada ya pale watakupa fomu mbili, karatasi mbili, ambayo moja utakuwa nayo wewe, moja utairudisha kwenye kile kituo cha kufanyia mtihani kama sijakosea. Lakini all in all ni kwamba lazima utoke kituo ambacho unatakiwa utoke kwenye kituo ambacho utaenda kufanyia mtihani uende pale posta. Posta ndo atakupa info zote ambazo unatakiwa uzifanye. Kwa hiyo kitu pekee ambacho nataka nifanye ni kwamba nikukushauri wewe ambaye unarudia mtihani kwamba usije ukawa unasoma ukijua muda bado upo. Muda wa usajili umeongezeka ni mwezi mmoja under penalty. Kwa hiyo usipoteze hii nafasi. Thanks for watching. Is me Teacher D. Katika hii channel tunapeana mbinu mbalimbali za kufaulu, tunafundishana baadhi ya masomo, lakini kwa hichi kipindi kifupi nimestack, sitoi kwa sababu ya sababu ambazo ziko nje ya uwezo wangu, lakini najitahidi kwamba nahitaji nitakaporudi nirudi nikiwa niko vizuri, kwa maana ya huduma ambazo zitakuwa bora. Nipo najaribu kuendelea kuboresha huduma zangu, kwa hiyo usione kimya. Ninapokea namba nyingi za watu WhatsApp, wananipigia, wananitext na tunashauriana. Kwa hiyo kama na wewe una jambo ambalo unaona linakutatiza katika masuala ya mtihani, katika masuala ya usomaji, usiache kunifollow basi WhatsApp. Namba zangu zipo 0765 16 54 55. Thanks for watching. Is me Teacher D. You are welcome. Bye bye.